Mmesikia speech ya Mr. Heche? Mmesikia speech ya Heche? I say, yani Heche mmoja ni hao viranga wote, kuanzia Samia, Kikwete, hilo lipo Makonda, vinawaza kuua watu peke yake. Vinaweza kumuua Heche, vinaweza kumuua Lissu, vinaweza kumuua Nchimbi, vinaweza kumuua Gwajima, Kitima, Bagonza, vinaweza kuua kila mtu. Wakina Sumai hawalali hata usiku wa leo. Hawalali, wako kwa Nchimbi huko, wako kwa Gwajima huko. Hawalali, wanamsaka Heche. Lisumali imekaa na wale mapolisi wakunuka wale vinamsaka Heche. Nyie ni vichaa. Ukipiga speech tu nzuri wananchi wanakuelewa. Yaani nyie mnavyoenda kuua, hawa wanapiga kwenye mshono, ni speech tu. Ile ndio dawa ya Watanganyika. Mtanganyika usimuue. Samia umetoka Zenji ukaja kujiweka kwenye madaraka, na ulivyokuwa mpumbavu mjinga, Mheshimiwa Magufuli akaona kwamba kidogo wewe akupe angalau cheo basi huko kudanga kupungue. Wewe pamoja na huyo Kikwete, Paul Makonda mkamuua. Leo mnamlia doria Nchimbi kweli? Mnamlia doria Mr. Nchimbi. Mnamlia doria Lissu, Gwajima, Kitima, Bagonza. Mnalia doria Watanganyika kina Sumai hawalali, George Bagemu wao kina Mafere hawalali. Yaani wanalala mchana nginja nginja, usiku wanawanga kila kona. Sasa ngojeni niwaambieni, nitawaburuza. Nitawaburuza. Na kama ninavyowaambiaga Watanganyika, wekeni 200 500. Tuko pazuri. Tuko pazuri. Nikiwaambia tuko pazuri, I mean it. Wekeni visenti vyenu. Hawa kima wameua Watanganyika wasiokuwa na hatia. Hawa mbwa wameua Watanganyika wasiokuwa na hatia, na bado wanakuja kuwatisha kutaka kuwakamata kina Heche. Kwa kosa gani? CCM hao viranza mbwa kabisa, mafia kunuka. Sio wote, lakini 80%. Mmefanyaje? Wanasimama jukwani. Hawa tukiwapoteza msiwatafute, hawa tutawachinja chinja, hawa turuhusuni nyie polisi twende tuwakate. Hakuna anayeguswa hata huyu. Je, ingekuwa ni Heche amesema watu wachinje, ama Lissu, ama mtu yoyote Mtanganyika wa chama chochote kingine? Huu ukabila wa vyama haufai. Umeamua kujiweka madarakani, ni kiongozi wa Watanganyika wote. Mnataka kuua watu wa madini, wa dini. Wakristo wote wanataka muwachinje. Kwa sababu unataka kumuua Gwajima, Kitima, Bagonza, unataka nini? Yule mliyemteka padri amekufa, mmepata faida gani mbwa nyinyi? Kwa mara mama zenu mbwa takataka.
Wenzangu, kwanza nawapenda sana kupita kitu chochote kabisa. Nipo kwa ajili yenu, nipo kwa ajili yenu, nimeacha everything kwa ajili yenu. Huyu Samia anayejiita Samia, huyu anayejiita Samia lazima akimbie nje. Huyu anayejiita sijui Samia Suluhu Hassan, anayejiita sijui Samia Mavi, lazima akimbie Tanganyika yetu. Tanganyika sio babake wala mama yake. Shoga yangu nimwambia tupishane. Tanganyika sio babake na mama yake kabisa. Watanganyika, nipo kwa makusudi. Mungu kaniweka kwa makusudi yake. Ambacho ningesema tu kwamba wanaharakati OG, msife moyo na wala msirudi nyuma.
Ninachowaambia wanaharakati OG wote, msirudi nyuma. Ndugu wa Tanganyika, tuko sehemu nzuri sana, ambacho naweza nikasema tuko sehemu nzuri mno sana, zaidi ya mtu wote anavyoweza kufikiria. Hiyo Tanganyika tumezaliwa tunaikuta, mimi na wewe tumezaliwa, hatujawahi kunyanyaswa, hatujawahi kunyanyaswa kwa Tanzania. Kama Samia alipotoka Zanzibar huko akaonewa huruma, na mtu aliyemuonea huruma ni John Pombe Magufuli. Kwanza John Pombe Magufuli hakumtaka hao mtandao, kwa sababu John Pombe Magufuli alimpenda huyo muuaji Paul Makonda, akajua ni mtu wake. John Pombe Magufuli, kama mnajua ile ni kitu cha nani? Cha Kikwete na Rostam. Akaambia babako sana kupenda sana yeye. Muingizie bwana, muingizie yule mwanamke pale. Sababu kishangia mwanamke, unajua wanawake tena ndio wanaotumika sana. Wanawake wanatumika mno kwa mambo fulani fulani. Amuingizie huyo Samia Suluhu Hassan. Baba watu bila kujua akamchagua huyo Kinyago. Bila kujua kama zimu ilikulala. Akamchagua Kinyago kwamba bwana we kaa hapo. Kwamba kaa hapo kuna neema inakuja. Kumwambia kaa hapo kuna neema inakuja. Kaja akamgeuka. Samia Kikwete Paul Makonda wakamaliza baba wa watu. Wamemuua baba wa watu. Na bado kumuua John Pombe Magufuli wanakuja kuwa Watanganyika. Watanganyika niko na nyie. Hawa watu lazima nchi waikimbie, na tuko sehemu nzuri. Kutoka Nduki kuko pale pale. Lazima toke Nduki. Haiwezekani bwana. Tanganyika tumezaliwa. Ni miaka 13 tu, si 12. Nimezaliwa tu kuona manyanyaso kama haya, mauaji ambayo hata vita vilivyokuwepo Watanganyika hawakuwahi kufa kama hivyo. Malaki kwa maelfu mnaua Tanganyika, Samia, Kikwete, Paul Makonda, na bado mlivyokuwa pumbavu nataka muue nani? Dadi Nchimbi, nyoke na nani mbwa nyinyi? Na bado mnataka muue nani? Lissu. Lissu mnampa sasa sumu kila siku. Na wewe unayepeleka sumu wewe nani? Sumaye. Sumaye unapeleka sumu kila siku. Ngoja une bala langu, shenzi nyinyi.